Msanii wa kizazi kipya na CEO wa Wasafi Classic Baby, nikimaanisha Wasafi Classic Baby, ile ni WCB record label yake, lakini pia rais wa Wasafi Media Diamond Platnumz ameendelea kushangaza ulimwengu kwamba yeye ni unstoppable one. Tuende mbele turudi nyuma, Diamond Platnumz ni mmoja ya mwamba ambaye huwezi ukapitisha siku yako usisikie jina lake. Kumekuwa na drama nyingi ambazo zikiendelea saizi juu ya yeye kuoa, kupewa zawadi na mpenzi wake, huku pia wengine wakimuonea huruma Zuchu, huku ikithibitishwa kwamba yeye na Zuchu hawana mahusiano yoyote. Ilikuwa ni sehemu ya promo ya 4 iende mbali zaidi na kila aina ya stuff, lakini pia kusogeza wimbo wao ambao kiuhalisia umekuwa na mafanikio makubwa sana katika mtandao wa YouTube. Kuwa na zaidi ya viewers milioni 5 huko ni jambo la kawaida kwao. Na ilifikisha milioni 2 within one day. Siku ya kwanza tu Mjuba akawa amekamilisha, amegonga milioni 2. Yes, siku ya pili if I'm not mistaken ikawa na viewers milioni 2. So watu wengi wakasema hii imekuwa ni sehemu ya promo ya ile ngoma yao ya mtasubiri ama watasubiri sana. Sasa kuna breaking news ambayo imetufikia hivi punde kwamba Diamond Platnumz kavunja rekodi nyingine kubwa kabisa barani Afrika ambayo kiuhalisia ni moja ya historia ama ni moja ya kitu ambacho ameendelea kuwadhihirishia walimwengu kwamba kumbe mbali na kuwa ni miongoni mwa watu ambao wanazungumziwa sana, drama zimekuwa kibao, lakini bado mambo yake yameendelea kunyoka. Unajua ni rekodi gani hiyo? Basi ungana nami sambamba katika YouTube channel yangu nikikujuza kinagaubaga na kile kinachoendelea kwa upande wa Diamond Platnumz. Imekuwaje na ni kwa nini rekodi hiyo imekuwa katika kipindi hiki na ni rekodi ya kitu gani? Natumai hujambo na unaendelea vema kabisa. Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari na burudani mbalimbali. Stories of my stars, basi hapa ni sehemu yako sahihi kabisa. Usisahau kusubscribe hapo chini, lakini pia kubonyeza alama ya kengele na kushare na ndugu jamaa na rafiki. Sasa Diamond Platnumz, kama nilivyokujulisha kwamba huu mwamba bwana ni drama maker na ni moja kati ya watu ambao gossips networks zote lazima zimfahamu kwa sababu ni mtu ambaye anakupa kitu unachostahili kwa muda wowote, as long as unapenda umbea na unapenda udaku, basi ni mtu ambaye huwa anacheza na akili yako. Sasa Diamond Platnumz bana ameweka rekodi mpya TikTok Afrika Mashariki, na yeye ni moja kati ya star ambaye anaungana na mastaa wakubwa duniani kwa rekodi hiyo. Sasa superstar Diamond Platnumz amefanikiwa kufikisha wafuasi ama followers zaidi ya milioni 1 kwenye mtandao wake wa TikTok na kuwa mwanamuziki wa kwanza Afrika Mashariki kufanya hivyo. Hapakuwa na msanii yeyote kutoka Afrika Mashariki ambaye alishawahi kufikisha wafuasi wengi kiasi hicho mpaka rekodi ilipokuja kuvunjwa na Diamond Platnumz hii leo. Diamond Platnumz si peke yake kwa Afrika, anaungana na wanamuziki wengine kama vile CK, Tiwa Savage, Yemi Alade, Joy Boy na wote wanatoka katika nchi ya Nigeria. Hawa ni moja kati ya wasanii ama hawa ni miongoni mwa wasanii ambao wanajulikana vema zaidi kuwa na idadi kubwa zaidi ya followers kuanzia milioni 1 na kuendelea katika mtandao wa TikTok. Na TikTok ni moja ya mtandao ambayo watu wengi wanatumia katika kupromote kazi zao, na ni mtandao unaomilikiwa na kampuni ya Kichina inayoitwa ByteDance, na inatoa fursa kwa watumiaji wake wote kuweka video fupi za muziki ama video fupi za vichekesho, za kudance, video za mapishi, inategemea na wewe unaweka ni kitu gani. Lakini wengine japo imekuwa fun sana kwa comments na stuff kama hizo ambazo urefu wake mara nyingi huwa zinaanzia ni sekunde 15 mpaka dakika 1, japo inasemekana kuna baadhi ya watumiaji ambao huwa wanaweka video ndefu kabisa, wengine mpaka dakika 2 3 na kuendelea huko. So bwana Nasib yeye katika mtandao wa TikTok ambao wengi wanasema ni ngumu kidogo Kupata followers kirahisi. Sasa mwamba kwa Afrika Mashariki yeye ni namba moja. Ukipita katika dashboard yake inasemekana kama ni the Rolls Royce musician from Africa, na anakwambia ni CEO WCB, Wasafi, lakini pia ni Wasafi Media na Zoom Extra. Yeye ndo mmiliki wa hizo hishu. Lakini pia ukipita utaona amefollow watu watano wakati ana followers milioni 1 na ana likes milioni 3.5. Wakati huo huo wasanii ambao ni kupitisha haraka haraka ambao wanamkimbiza sasa Diamond Platnumz na wote wanatokea Nigeria, kuna CK ambaye yeye ana followers milioni 2.2 akiwa ana follow watu 8 na akiwa na likes 14.7 million. Lakini msanii mwingine ni Tiwa Savage ambayo yeye ana milioni 1.7, ana follow watu 14 tu na ana likes milioni 5.2 huku followers wakiwa ni milioni 1.7. Tiwa Savage najua wengi tunamfahamu, ni msanii mkongwe kabisa kutoka Nigeria ambaye alijizoea maarufu zaidi katika miaka ya hivi karibuni, lakini pia alikuwa maarufu duniani mara baada ya ile video yake ambayo ilikuwa ilivujishwa kwa sababu ya yeye kutoa hela, na aligoma kutoa hela akasema kama ni kuvujishwa acha ivujishwe, na kweli kavujishwa, sema story itaisha, na kweli imeisha. So wengi wanamtambua kama ni hero na wengi wanamtambua kwamba ni moja kati ya wanawake jasiri na vinara, na hapa ndipo ambapo aliongeza followers wengi katika mitandao yake ya kijamii baada ya lile tukio na maamuzi yake magumu aliyokuwa ameyafanya. Lakini mwingine hapa ni mwanadada mzee wa drama, mbabe, msumbufu, kichaa, lakini mwenye akili yake kubwa kabisa. Ni queen mmoja wa Afrika ambaye Afrika inamtambua, anaitwa Yemi Alade na akaunti yake ya Yemi Alade Official ambaye ana followers milioni 1.3 huku akiwa na follow watu 111 pekee na akiwa na likes zaidi ya milioni 4 katika ukurasa wake wa TikTok. Na mwingine ni Joeboy, mmoja kati ya wasanii pia wanaofanya poa kabisa pale Nigeria. Yeye ana follow watu wanne tu huku akiwa na followers milioni 1.1 na akiwa na likes milioni 3.0. So utakuja kugundua hili ndo kundi ambalo Naseeb Abdul ya Diamond Platnumz anaungana nalo katika mtandao wa TikTok kuwa moja kati ya wasanii kutokea ukanda wa Afrika Mashariki wenye followers wakubwa zaidi kwa TikTok. Ni yeye peke yake, I mean followers wengi zaidi, ni yeye peke yake ambaye amefikisha milioni 1. Utakuja kugundua Diamond Platnumz bado ameendelea kuwa father kwa East Africa kwa sababu ndiye ambaye amekuwa akishikilia rekodi hiyo na amekuwa akikimbiza kupita kawaida, kwa sababu speaking of Diamond Platnumz bwana, ndiye msanii ambaye pia ana watazamaji wengi zaidi YouTube, hiyo iko wazi, na kila mmoja anafahamu kwamba akaunti yake ya YouTube bana imekuwa na nguvu kupita kawaida ya bwana Naseeb Abdul Diamond Platnumz. Ya akaunti yake ya YouTube ina nguvu sana. Kila ukija kuangalia viewers, yeye ni namba moja pale, atafuata Rayvanny na staff zingine, I mean na wasanii wengine watafuata huko chini. So congratulations kwa Diamond Platnumz, hongera kwa hatua kubwa. Na hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi ya wewe kupata habari, burudani na matukio. Jambo la msingi ni kusubscribe na kutana on notification, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Hatua TV with you everywhere.